Ulimwamini ukamkabidhi moyo, kumbe mwenzako ni tapeli, ameujeruhi moyo. Ah, moyo mkuki wa moyo amekuchoma moyo, mkuki wa moyo amekuchoma moyo, mkuki wa moyo amekuchoma moyo, mkuki wa moyo amekuchoma. Amekuchoma. Ulimwamini ukamkabidhi moyo, kumbe mwenzako ni tapeli, ameujeruhi moyo. Ah, moyo mkuki
Karibu sana Mary.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwangu, kwa hiyo jisikia amani sana.
Asante sana.
Na nahitaji wewe ndio wewe mama watoto wangu, uwe ndio mmiliki wa mjengo. Sijui umenielewa vizuri?
Nimekuelewa, ni pazuri.
Naam. Usije ukawa ni danganya wewe.
Nimependa sana. Hamna. Sasa kudanganya nini? Cha kwanza nimefurahi sana.
Umefurahi eh?
moyo, mkuki wa moyo amekuchoma moyo, mkuki wa moyo amekuchoma.
Dada hodi hapa. Mambo zenu? Mko poa? Eh bwana dada, mimi hapa ni mfanyabiashara eh. Mfanyabiashara. Naona vitu kama hivi. Hapa hivi 4500. Sawa? Angalia dada yangu usiogope, lakini kuna hiyo 4500. Kuna hii hapa shilingi 3000. Pensi ya mtoto, mtu mzima anavaa hiyo fresh. Alafu kuna nyingine za hapa za watoto kabisa, yani anavaa anapendeza fresh. Unaona bwana eh? Yaani vitu vingi na vitu vingi amazing dada yangu.
Amekuchoma moyo, mkuki wa moyo amekuchoma.
Sikuamini kama kweli ni mkweli wewe, maana nilijua tu ni wale wavulana mtaani wale waongo waongo.
Unajua bwana, sisi wenye pesa zetu bwana hatunaga mambo mengi. Hatuna zile purukushani purukushani kama za vijana wengine bwana, unajua. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Amekuchoma.
Aminia ila noma.
Wale za watoto watoto watoto, jamani, za watoto hizi hapa.
Kuna masiara.
Kaka, shikamoo.
Ah, marhaba mdogo wangu.
Mbe.
Karibu bwana. Karibu sana.
Mdada, mambo?
Karibu kae, karibu kae mdogo wangu. Karibu kae. Ah, vipi za huko tokako?
Nzuri.
Eti unajua bwana, hapa wewe ndo mdogo wangu kipenzi uliyebaki.
Eh, niambie. Bila shaka.
Kabisa eh? Ah, bwana huyu mimi nahitaji nikutambulishe. Huyu ni wifi yako.
Kweli?
Kabisa.
Wow.
Eh.
Karibu sana wifi yangu.
Asante sana wewe.
Jisikie huko nyumbani, hapa ni nyumbani kwako.
Asante sana.
Jisikie huko nyumbani, hapa ni nyumbani kwako.
Asante.
Tunakupenda sana.
Asante.
Vipi lakini nimejitahidi kuchagua eh?
Sana. Wifi ni mrembo.
Najua kabisa mdogo wangu bwana, hujawahi kunifelisha bwana.
Kaka, hujakosea.
Bwana umekuta ndo nafika muda sio mrefu. Kwa hiyo fanya mazingira.
Acha nikamwambia chochote.
Ya, fanya mazingira mdogo wangu.
Moyo, mkuki wa moyo amekuchoma moyo, mkuki wa moyo amekuchoma.
Kweli mwanadada umenisaidia sana.
Mishe zinasonga.
Hizo zinasonga bro.
Nilikwambia.
Tulichangana kidogo wakati nimeingia pale kwenye ile baa ya pale kati. Oa, nimepiga kazi.
Acha utani.
Oya, nimegonga kazi. Yaani watoto wake walikuwa wanataka nataka skini, nataka skini. Mimi ni kuwachaguliaga tu hii hapa.
Ndio hivyo mwanangu.
Kama maajabu nashangaa kila nayoitoa hiyo nahitaji.
Nilikwambia, yani katika hizi kazi mimi nilikueleza tangu mwanzo tutapiga kazi na mambo yako yatakuwa fresh. Ila sema nini?
Nisikufiche.
Yaani mimi leo nimepigwa dolo huwezi amini.
Da, pole sana kaka.
Yaani kwa upande wangu leo mishe hazijawa poa kabisa. Fresh, lakini sema nini mwanangu?
Ni kazi kaka.
Kwenye ile pesa ya kodi ndio kuna kudai. Fanya kidogo kama vipi? Nikate kidogo tena napunguza kidogo kidogo mwanangu. Sikia nikupange mwanangu. Sawa. Kate kidogo.
Sema kaka, hapo unafeli ndugu yangu. Mimi ndo nimepata kifaida hichi kidogo, nilikuwa nataka nimalize majukumu yangu, nilipe umeme kwa wapangaji wenzangu pale.
Nisikilize mwanangu, mimi nikupange sawa. Kwanza lazima nikukumbushe. Unajua mimi ndo nimekuweka kwenye game. Japo kwa unalalamika leo ndo siku ya kwanza fresh, lakini sema nini? Nikatie hiyo nusu afu nyingine fresh. Mdogo mdogo unakuwa tunakata tunaziba kidogo kidogo.
Sasa nini nilikuwa nataka nilipe madeni mwanangu, nipunguze umeme pale wakina dada wanadai sana wapangaji wenzangu.
Sawa, lakini ni sawa, lakini mwanangu sema nini? Wewe nikatie hata hiyo kidogo fresh. Katia hata hiyo kidogo fresh.
Sema nini fresh bro, ngoja nikugeie hata hii basi natosha mwanangu.
Fanya hivyo. Katia hata hizo mbili.
Bro, kinyonge sana mwanangu.
Fanya hivyo mwanangu.
Mimi nilikuwa nataka nipunguze madeni alafu tena
Wewe usiwaze, wewe usiwaze mwanangu. Mimi ndo nimekuweka mjini, mimi ndo nimekuweka kwenye game ujue. Kesho nakajua nakupa harakati zingine. Kwa hiyo ukijifanya si dakika zero nini fresh na mind.
sema fresh bro.
Fresh. Haina noma. Hapo fresh.
Kinyonge sana mwanangu.
Wewe usiwaze. Ndio kazi imeanza kwanza.
Haya poa. Haya poa.
Tupige kazi, wewe kaza mtoto wa kiume.
Poa, mimi mwanangu mimi najichenga mwanangu.
Fresh basi. Haina noma.
Ah, moyo, mkuki wa moyo amekuchoma moyo, mkuki wa moyo amekuchoma moyo, mkuki wa moyo amekuchoma.
Vipi mdogo wangu, mbona una mawazo wewe? Hmm?
Kawaida tu kakaangu.
Ah, wifi yako yuko wapi? Maki leo nataka mkanunue samaki mkubwa, yule mkubwa. Mpike tule.
Kaka,
Mm.
kwa hili sitamlaumu yoyote. Sitakulaumu wewe wala wifi. Nitaulaumu umaskini wetu.
Una maana gani?
Kiufupi ni kwamba wifi kaondoka, kabeba kila kitu chake humo ndani.
Kaondoka.
Mbaya zaidi, kuna siku nilimuona.
Sawa. Yaani huyo kaka ana pesa, ni ana pesa. Sasa mimi nakushangaa unang'ang'ania kibabata kieleweki.
Si rafiki yangu. Lakini si mbona ni mume wangu jamani.
Mimi nasema kwa sababu ninakutakia mazuri. Sawa.
Unakuta ana hela lakini ana tabia mbaya.
Hana tabia mbaya ndugu yangu. Wewe shida yako nini rafiki yangu? Umezoea kuishi maisha magumu magumu hayataeleweki. Wewe fata hela, maisha ya mjini ndugu yangu siku hizi ndo yalivyo. Kaa na maskini huyo hataeleweki, na yeye mwenyewe akipata pesa anakuacha. Changamka. Asubuhi ndo hii.
Kwani unakuta yuko wapi?
Unawaza? Yaani kama ndo swala limeshafika wewe usiwaze. Sasa kwa nini usifunguke?
Basi sasa shoga yangu mimi nimekuelewa.
Wewe kubaliana tu. Yaani shoga yangu ni kuchangamka, asubuhi ndo hii. Maisha magumu magumu hayaeleweki. Huyo bwana ni ana hela. Kimuona hivi. Ai.
Ila kweli shoga yangu lakini
Unampenda kwio. Maisha ni haya haya mama, unakufa na upendo wewe. Kwa taarifa yako siku hizi ni pesa.
kutafuta hela linashindwa. Ngoja ni hivi sasa hivi nitakapomwanzishia atanikubali.
Shogangu mkoroge.
Na haikuishia hapo pia.
Aha, kuna dada mmoja hivi namtafuta, ni mwembamba mwembamba hivi, mweupe mfupi, unaweza kuwa unafahamu?
Namfahamu, ni mke wa jamaa msanii muuza mitumba anaishi hapo nyuma.
Ah, huyo dada ameolewa?
Ameolewa?
Ah, mume wake anaweza kuwa hayupo eh?
Hapana.
Aha, unaweza kanipigia chap?
Eh, naweza.
Basi muite, alafu kijana uje uchukue zawadi yako hapa.
Sawa.
Sawa mdogo wangu.
Sawa.
Moyo, mkuki wa moyo, amekuchoma moyo, mkuki wa moyo, amekuchoma. Ulimwamini ukamkabidhi moyo, kumbe mwenzako ni tapeli, ameujeruhi moyo.
Umerudi?
Nimerudi.
Ah, yuko wapi?
Amesema hawezi kutoka sasa hivi. Lakini amenipa hii namba umpigie kabla ya saa 12.
Mkuki wa moyo, amekuchoma moyo, mkuki wa
Hapana, anaonekana ni mgeni haya maeneo. Kakaangu, usilie. Haya ni majaribu ya muda tu.
amekuchoma. Ah, whoa. Ulimwamini ukamkabidhi moyo, kumbe mwenzako ni tapeli, ameujeruhi moyo. Ah, moyo, mkuki wa moyo, amekuchoma moyo, mkuki wa moyo, amekuchoma